Gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Salanga. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza sabuni ya mche, sabuni ya magadi, fantastic mzuri kama hiyo. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Kama mpenda video hii usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili watu wengine waweze kujifunza, ili na wewe pia uweze kujifunza. Kama hujasubscribe, subscribe leo. Kama huja like, like leo. Kama huja comment, comment leo. Karibu sana. Okay, kwanza kabisa tuna vitabu vyetu ni soft copy, unatumiwa kwa WhatsApp au email. Kitabu cha kwanza ni hichi hapo, Jiandalie Ajira, kina sabuni za mche, sabuni za magadi na sabuni kama jamaa. Pia kuna sabuni za maji aina mbalimbali. Kitabu cha pili hichi hapo ni sabuni za tiba. Kitabu hiki kina sabuni za kahawa, mkaratusi, mwani, karafuu na sabuni kadha wa kadha za tiba. Kitabu cha tatu hicho usindikaji, kina achari, pilipili, ungalishe, viungo. Kama unahitaji njoo WhatsApp utapewa mwongozo. Karibu sana, twende kwenye somo la leo. Okay, kwanza kabisa tufahamu malighafi yetu. Tuna mafuta ya mise, caustic soda, rangi, sodium silicate, maji, gloves na maski. Hayo ndio mahitaji ambayo tutakwenda kutumia katika utengenezaji wa sabuni yetu hii ya magadi. Hayo ndio mahitaji ambayo mimi nitakwenda kuyatumia. Kwa hiyo hivi ndio vifaa, niishaelezea kazi yake ni ipi. Angalia kwenye description kuna linki ya inaelezea kazi za malighafi hayo. Aya, nikachukua jaba langu nikavaa maski kama unavyoniona hivyo, nikaanza kukoroga caustic soda solution. Nikachukua maji na pia nikaweka na caustic soda ile ya mawe flakes. Ipo ya mawe na pia ipo ya unga. Utaamua wewe uitumie ipi ambayo unaipenda kati ya hizo mbili. Kwa utakoroga hivyo, utakuwa unaweka kidogo kidogo, kisha unaikoroga, kisha unavaa buti chini kuzuia hizi kemikali zisije zikakuathiri au zisije zikakudondokea. Kwa hiyo unaweka hivyo kama unavyoona hapo. Hii hapo ni caustic soda. Mimi natengeneza solution nyingi sana, kwa hiyo baadaye inakuja kuigawa, sio yote inatumika hapo. Kuna wale mabingwa wa kung'amua, wanaona kinachofanyika hapo na wao wanaenda kufanya hivyo hivyo. Hapana, mimi huwa nafanya nyingi sana. Hiyo ni kiasi kidogo sana ambacho nakufundishia wewe. Kwa hiyo hapo naitengeneza hilo ndoo, unaweza kauzani ndoo kubwa ila lita 20, hilo ni jaba bwana. Kwa hiyo hizi ni video. Kwa hiyo we kuwa makini sana usije ukang'amua ukahisi ndio iko sahihi. Hapana, utakuwa umekosea. Hii ni caustic solution kama hivyo hapo, na kwenda kuiweka sodium silicate na kwenda kumimina mafuta yangu. Mafuta yangu kama haya yaliganda, nimeshayayusha kwa kuchemsha maji kisha nikaweka dumu juu, yameshayeyuka kama hivyo unavyoona hapo. Yameshayeyuka kama hivyo unavyoona hapo. Hapo nakwenda kujiandaa kwa ajili ya kuweka caustic solution. Umeona kama ninavyoweka hivyo? Natia caustic solution kidogo kidogo huku nikiendelea kukoroga. Hivyo una mwiko hapo fantastic mzuri sana. Kama unahitaji kujifunza, karibu sana kwenye madarasa yetu ya WhatsApp. Niambie Mwalimu Salanga, nataka kujifunza sabuni ya magadi, maujanja mbalimbali, jinsi gani nalipa, jinsi gani naweza kuanzisha kiwanda kidogo. Tuna kitabu chetu cha jinsi ya kuanzisha kiwanda kidogo cha sabuni ya magadi na mche. Utatutafuta pia, tuna kitabu ni soft copy, jiandalie ajira. Kama unahitaji utatutafuta, kina formula mbalimbali na maujanja mbalimbali. Usifanye tu sabuni kama unapenda, fanya sabuni kama biashara ambayo itakuingizia pesa nyingi sana kupitia sabuni. Wengi mtaani watakwambia hailipi, ila ukifanya vizuri inalipa mno. Nachukua kopo langu hapa kama unavyoona hapo, naweka rangi. Umeona kwenye hii kikombe changu naweka rangi, kisha nakwenda kuchota mchanganyiko wangu. Nitauchota mchanganyiko wangu kiasi pembeni ili niweze kuweka rangi. Nitauchota mchanganyiko wangu kiasi pembeni ili niweze kuweka rangi kama hivyo unavyoona hapo. Umeona hivyo, nakwenda kuweka rangi hapo, alafu kisha nakwenda kukoroga. Nilikuwa na wasiwasi na hii rangi, ndio maana rangi niliweka nyingi kidogo, ila haikuathiri, ilitoka vizuri sana sana, tutaiona wote baadaye. Ila hii rangi ya utofauti kidogo, hii rangi bwana, ukikoroga inakuwa nyeusi, usichanganyikiwe, ikikauka inakuwa blue. Narudia, hii rangi ukikoroga inakuwa nyeusi. Yaani ukiikoroga hiyo rangi inakuwa nyeusi, ila usichanganyikiwe, kwani hata ikikauka inakuwa blue. Kwa hiyo hilo swala lisikuchanganye hata kidogo. Kwa hiyo hapa unadhani unaona hivyo, na koroga rangi, na pembeni pale kuna mchanganyiko ule ambao unauchanganya kama hivyo unavyoona mpaka unaanza kung'aa. Rangi imeshachanganyika, mchanganyiko uko tayari. Moldi nilikwisha iandaa kwa kuweka nylon ndani na kwenda kumimina kwenye moldi yangu kama hivyo unavyoona hapo.
Ina vizuri kabisa. Kama kuna mtu wa kukusaidia akusaidie, kwa sababu mchanganyiko ni mwingi. Huo ni mwingi kabisa, we mimina vizuri kabisa ili uweze kuingia humo, na kisha unakuwa unaweka ule wa mweupe, unaweka ule mweusi ambao una rangi ya blue, alafu unakuwa unatofautisha tofautisha. Yaani unaweka huu, unaweka huu, unaweka huu, unaweka huu mpaka juu kabisa utavyomaliza. Umeona? Baada ya hapo unachukua mti unachanganya kwa kuchora hizo alama hizo. Umeona mimi ninavyochora hapo? Hapo ni lengo kuchanganya hivyo ili rangi ya blue iingie. Narudia, huo weusi sio shida, hiyo ni rangi ya blue. Ngoja tuone hapo mbele imekauka. Umeona sabuni yetu kama hivyo imekauka, fantastic kabisa, wow. Na kwenda kuifungua kama hivyo. Umeona hapo naifungua hivyo, unaona hapo imetoka safi kabisa, imekauka na ni blue, imependeza balaa. Unavyoona tunakwenda kuanza kuikata sabuni yetu. Hatua ya kwanza unailaza hivyo sabuni yako hivyo, unakata hivyo, unalaza kibao chako na sabuni umeilaza hivyo. Unachora upande wa pili hivi, upande huu unachora. Maelezo zaidi nimeshatoa kwenye video mbalimbali. Andika jinsi ya kukata, andika Mwalimu Saranga jinsi ya kukata sabuni. Nimetoa maelezo kwa kina sana namna gani ya kukata, ila idea fupi kwamba cha kwanza unalaza kibao chako hivyo, alafu kisha unakata. Iko cha juu wewe kisikuyumbishe, sisi tunaangalia kile kibao cha chini, cha juu kwa ajili tu ya kushikia hapo ili sabuni iweze kukatika vizuri kabisa bila kuleta shida. Hivyo unakata kama hivyo, alafu kisha maliza kukata hivi hadi mwisho, unakwenda hatua ya pili. Hatua ya pili ni ile unakwenda kunani, unakwenda kusimamisha hicho kinani chako, hiyo sabuni yako unakwenda kuisimamisha. Kwa hiyo hapo unakata hivyo hadi mwisho kwa kufuata hivyo vipimo. Hakikisha unalaza hivyo, afu kisha unakata. Kwa hiyo kama hivyo unavyoona hapo. Kama hivyo unavyoona hapo, umeona hapa kama hivyo nakwenda kuikata sabuni yangu hapo. Umeona hapa nasimamisha sasa. Kibao nacho nakisimamisha, afu kisha nachora. Nachora faster chap chap. Umeona hapo? Nachora hivi afu nakwenda upande wa pili kule naanza kukata. Umeona kama hapo nakata. Nakata hivyo. Umeona? Kama hujaelewa tafuta video iko inahusu kukata tu basi. Ipo video inahusu kukata tu basi. Kwa hiyo wewe tafuta hiyo video, andika hapo jinsi ya kukata, au kwenye description kuna linki itakuelekeza namna ya kukata sabuni. Kwa hiyo hivyo. Kwa hiyo hata hii pia tuliikata kwa kulala. Hapo tena tunakwenda kuisimamisha. Alafu tukishasimamisha kibao nacho hicho kinasimama baada ya kulala. Hicho kibao unasimamisha hivyo, hapo unakwenda kukata nayo, unaenda kukata vizuri kabisa. Huwa unatumia mstari. Sio sharti utumie kisu, unaweza kutumia kitu chochote ili kuweka mstari. Hakikisha hicho kisu chako kinaegemea kwenye huo mbao ambayo umeweka. Kwa hiyo ukichora hivyo, ukichora na kisu kile unaweka tena mbao nyingine juu, afu kisha unachora tena. Unachora mstari tena sharp, afu unaweka kibao kingine juu hivyo mpaka hapo unaenda hadi juu, hadi mwisho kabisa. Alafu upande wa pili ndio unatumia kukata baada ya kumaliza kuchora upande ule wa pili mwingine. Kwa hiyo unaendelea hivyo, unaendelea hivyo kuchora hapo kama hivyo unavyoona hapo, unachora hivyo safi kabisa kama hivyo. Umeona hapo ni chemistry ndogo sana. Kama hujajiunga na darasa letu la WhatsApp, jiunge leo. Kama haujanunua soft copy yetu, ni kitabu soft copy unatumiwa kwa WhatsApp. Karibu sana kukipata kitabu hicho. Pia kama hujakipata kitabu cha jinsi ya kufungua kiwanda kidogo cha sabuni ya mche, karibu sana kujipatia kitabu hicho. Utaniulizia kama kitakuwepo kimeshatoka, nitakwambia kimetoka, kina ni soft copy unatumia kwa WhatsApp. Hapo nimeshamaliza kukata, natoa sabuni zangu hivyo kama unavyoona hapo, fantastic kabisa, mzuri sana. Umeona hivyo, wow. Sabuni ziko safi kabisa, safi kabisa. Wengi huwa wanajaribu alafu wanakosea, wanajaribu kwa kugesi vipimo, wanakosea, wanakula hasara kubwa kubwa. Mi huwa sikufundishi bure, lazima uchangie kiasi kidogo cha fedha ili niweze kukufundisha, ili kuweza kuleta video zaidi, ili kuweza mambo mengi sana. Kwa hiyo lazima uchangie, ila unaweza ukaikwepa gharama ya kuchangia ukaenda kutengeneza kibubububu na ukapata hasara kubwa sana. Kwa hiyo karibu tukushauri kuhusu sabuni, project ipi ipo vipi, imekaaje, ila jiunge kwenye darasa letu la WhatsApp, utajifunza mambo mengi. Kama upo kwenye darasa letu la WhatsApp, comment hapo chini na enjoy darasani.
Alafu mimi nitakuwekea alama ya fire, alama ya moto. Karibu sana, naitwa Mwalimu Saranga kutoka Sunrise. Ujasiriamali ni ajira. Karibu sana, karibu sana, nikutakie siku njema. Hizo ndo sabuni zetu za magadi, rahisi kabisa kuzitengeneza. Ndoto lazima ikunyime usingizi. Bilionea mmoja alisema siri mojawapo ya mafanikio ni kuchukua kitu cha kawaida kukifanya kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Take the common things and make it special. Chukua kitu cha kawaida kifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Je, kitu chako cha kawaida ni kipi afu kakifanya kwenye hali isiyokuwa ya kawaida? Badilisha fursa ya sabuni, badilisha, chukua changamoto ya sabuni ifanye kuwa fursa kwako wewe na itakupa pesa sana. Change the way you think. Ujasiriamali ni ajira.